Wapendwa, kwenye kile kipindi cha kwanza nilishia kwenye maandiko mawili ya andiko la kwanza ilikuwa na Mathayo 19:21 inasema, Kristo akamwambia, kama unapenda kuwa mkamilifu, nenda ukauze mali yako, uwape maskini fedha hiyo, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Nikasema kwamba unaposoma hapa ile andiko linasema kwamba Kristo anasema huyu kijana, kwa sababu tunajua kwamba ni historia ya kijana fulani ambaye yeye alipenda kumfuata Mwenyezi Mungu za Kristo, akasema okay, kama unapenda kunifuata uza kila kitu ulicho nacho alafu nifuate. Sasa huyu kijana akahuzunika kwanza, alikuwa na mali za kutosha zaidi sana. Unaweza ukashuka unasoma hivyo. Sasa Kristo akamwambia kwamba auze kila kitu alicho nacho, aiza mali zake, apatie masikini pesa hizo, alafu amfuate Kristo. Ndipo nikasema kwamba kweli kweli mnaamini kwamba Kristo anaweza akasema neno kama hilo, kusema kwamba mtu auze kila kitu, aweze utajiri wote ambao uko nao kwa mfano, alafu upatie masikini. Tulikasema, je, wewe pia hautakuwa masikini? Utabaki kuwa masikini. Kristo hawezi kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tumesoma katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 8 ambaye inasema, lakini Zakayo naye pia. Lakini Zakayo akasimama akamwambia Kristo, Sikiliza Bwana, mimi nitawapa masikini nusu ya mali yangu, na kama nimemnyang'anya mtu yeyote kitu nitamrudishia na mara nne. Sasa Zakayo anasema kwamba mimi nitawapa maskini nusu, hapana mali yote, nusu ya mali yangu. Na Kristo katika mstari wa 9 sasa wa Luka 19 akasema, Kristo akawaambia, leo wokovu umefika katika nyumba hii, kwa vile huyu pia ni wa ukoo wa Abrahamu. Kwa hiyo Kristo alifurahia kitendo hicho cha Zakayo kutoa nusu ya mali yake ili kuwapatia masikini, na ikiwa alinyang'anya watu awarudishie. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni wokovu umetokea. Kwa hiyo Kristo amefurahia kitendo hicho. Kwa hiyo Kristo hawezi kusema kwamba uchukue mali zako zote uuze na upatie masikini. Kweli mpendwa msikilizaji, na utakuwa masikini, utabaki masikini. Huu ni mfano mzuri zaidi sana ambao tunapenda kuonyesha. Maana wakati unaposikia sehemu ya kumi, ni sehemu moja ya kumi ndiyo maana yake. Yaani ni moja kati ya vitu 10. Yaani unabakia na 9, umetoa moja. Sijui kama nieleweka. Moja ya 10. Lakini hawakusema 10 ya 10. 10 ya 10 maana yake ni kwamba kila kitu ambacho uko nacho utaenda kukitoa. Lakini hichi ndio kitu ambacho watu wengine unajua kwamba umebaki hata na ng'ombe mmoja. Umebaki na ng'ombe mmoja. Unachukua huyo ng'ombe mmoja huyo, unaenda kumpatia, kwamba unaenda kumpatia Mwenyezi Mungu. Unabaki hivi hauna hata ng'ombe hata moja. Kweli huu ni ustaarabu? Kweli Mungu anaweza akasema kitu kama hicho? Mungu hawezi akakwambia hivyo. Sio unabaki masikini. Na hayo ndio mafundisho ambayo wazungu walikuja kufunza ili kwamba watu waanze kutoa pesa, kila kitu ambacho wako nacho wakitoa wabaki hivyo hivyo na wao wapeleke. Sasa wazungu hawapo tena kwa namna ile ya zamani. Sasa ni hao wachungaji wenu sasa ndio wanaofanya hivyo, sasa wanaendelea kula sasa wenyewe. Tuwe hivi, niwaulize, tuwe serious wapendwa, tuseme vitu kama gisi watu ambao wanaongozwa na Mwenyezi Mungu. Hivi kweli mbuzi aweza sijui mimea yote ambayo mnayopewa na hao waumini wanaotoa mazao yao kwamba wanakuja kuleta sehemu ya kumi, mnazipeleka wapi? Tuulize, mnazipeleka wapi? Amuzidi. Na baadaye mtasema kwamba tumechunga, sijui tumeenda kuuza, hizo pesa zimesaidia kujenga kitu fulani. Haifanyiki hiyo. Lakini unaambiwa kwamba hiyo mazao, aidha hiyo sehemu ya kumi ilikuwa inamrudilia mtu mwenyewe, yeye ndio anakula, sio wewe aidha kufanya mambo yenu ya kanisa, aidha sijui kununua kitu fulani. Haikuwa hivyo. Ikiwa tunaenda kwenye upande wa sehemu ya kumi. Kwa hiyo ilikuwa na kazi yake, kila sehemu ya kumi ilikuwa na umuhimu wake. Kulikuwa sehemu ya kumi ya mwaka, mwaka kila mwaka, na nyingine baada ya miaka 3 ambayo ilikuwa ya Walawi. Kwa hiyo wapendwa, tunapofanya kitu tunapaswa kukifanya kwa usahihi, kwa jinsi ilivyokuwa. Tusiende kufanya kopi ambayo haikuenea. Ukifanya kopi, fanya kopi tu basi. Kwa hiyo yote ni kupenda kuonyesha kwamba hiyo si halali. Na unapochunguza kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 nasema, muwe na ukarimu nyinyi kwa nyinyi bila kunungunika.
Hii ni kupenda kuambia kwamba wapendwa wasikilizaji, tuwe watu ambao tunapenda kuwakaribisha watu wengine. Nachukua mfano wa chakula. Kwa watu wengine, kwa sababu ukosefu wa chakula unasumbua zaidi sana na watu wameshaanza kupangapanga bajeti, sijui watakula mara ngapi kwa siku. Ndugu anapoona ndugu mwingine ambaye amekuja, sijui wakati ambapo chakula kabisa kimeshakuwa tayari, huyu naye ni kama vile ana madawa. Yaani sijaweka maji kumoto, yeye hajafika. Nikiweka tu huu, mama fulani badilisha maji yawe ya kuoga. Mambo kama haya yanapita. Tuwe watu ambao tunawakaribisha. Kwa sababu wakati ikiwa wewe umefanikiwa kupata pesa, kwa mfano, unatajiri, Mwenyezi Mungu amekubariki ili na wewe pia upate kubariki watu wengine, upate kuwasaidia watu wengine. Lakini watu wanasahau. Unapokuwa na mali, unapokuwa na pesa, Mwenyezi Mungu amekubariki kwa sababu ujue kwamba watu wote hawakuwekwa kuwa tajiri, hapana, anaweza kuwa matajiri, hapana. Na kuna watu wengine ambao, wapendwa wasikilizaji, ambao kweli kweli unapoangalia vizuri wamewekwa pale kwa sababu ya kusaidia watu wengine. Na wanaposaidia watu wengine ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana kuangalia ni nini ambacho wanaweza wakasaidia wenzao. Una pesa kila kitu, lakini unamuona ndugu yako aidha jirani ambaye unajua kwamba nguo zake yani ni zile zile, anapopita narudi ni zile zile tu. Na uko na pesa, kwa nini usichukue pesa hata kidogo umnunulie hata shukuru? Na itakuwa ni sadaka. Wewe unayopenda sadaka, wewe unayopenda sehemu ya 10. Hiyo ndio hali ambayo unaweza ukafanya, na pesa zako zitakuwa zinafanya kazi ambayo ni muhimu zaidi sana katika maisha yako yote. Kwa hiyo ni kitu cha kupenda kuambia kwamba wapenda wasikilizaji, Mwenyezi Mungu, ikiwa sisi kuna watu ambao ni matajiri, mjue kwamba pia hata masikini wamo. Masikini wapo. Kwa sababu sio kila mtu ambaye atakuwa tajiri. Hapana. Masikini wapo, na hata Kristo wakati alipokuja alikuta wa masikini wapo, na alirudi masikini waliendelea kuwepo na wapo hadi muda huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana kukiangalia vizuri ili mambo yasije kuwa tofauti na jinsi watu wanavyofanya. Kwa hiyo tuwe watu ambao tunakaribisha watu wengine, tuwe watu ambao tuko na ukarimu wa kupenda watu wengine, wanapotembelea watu wengine, wanapokutembelea unafurahia zaidi sana. Na kitabu cha Wafilipi sura yake ya 2 mstari wa 14 inasema hivi: fanyeni kila kitu bila kunungunika na bila ubishi. Kumrazi wapendwa wasikilizaji. Kumrazi wapendwa watoto, mtoto huyo alikuwa ametoka ameenda ameshuka kwanza chaoni. Wafilipi 2:14 inasema hivi: fanyeni kila kitu bila kunungunika na bila ubishi. Msio watu kunungunika. Na yeye amezidi. Hapana, haikuwa hivyo. Unajua namna gani wakati watu walipokuwa wakiweka hata sehemu hizo za 10 bila hata kujua namna gani? Kwa sababu kwetu, kama jinsi ninavyokuambia, asili ya watu weusi ni kwamba mgeni anapokuja nyumbani lazima kwanza apate maji, iwe ya kuoga, au iwe ya kunawa, na baada ya hapo afanyiwe chakula hale. Na ikiwa amekuja usiku atalala, hata ni sehemu ambapo hajui, anafanya hivyo. Lakini nyakati hizi ni vigumu kuwakaribisha watu ambao usiowajua. Labda utakaribisha kibaka kwa wakati huu. Lakini hapo awali ilikuwa ndivyo desturi ilivyokuwepo. Na jinsi unapotolea mtu, kwa sababu uelewe vizuri mpendwa msikilizaji, wakati wazee wetu walipokuwa, mimi nakumbuka mzee wangu, aweza familia yangu, baba, mama, ikipita mwezi hatujapata mgeni, wanaanza kujiuliza ni nini ambacho kimetendeka, tumefanya kitu gani? Kwa nini hatupati wageni? Maana wageni tunajua kwamba ilikuwa ni baraka. Na wakati mgeni anapokuja nyumbani kwako, unastahili kumtunza, kumlisha, maana ndio baraka zako pia. Kwa sababu unaposikia wazee wetu walikuwa wakisema kwamba mwewe, wakati wa kufukuza fukuza watu mtakuja kufukuza malaika. Maana kilikuwa kitu ambacho kilikuwa kinapita awali, wakati malaika walikuwa bado Wakiwatembelea wazee wetu. Walikuwa wakifika tu kwa sababu walikuwa wakichukua miili yetu. Unapokumbuka wakina Abrahamu ambapo walitembelewa na malaika watatu, wakina Lut, hivyo hivyo walikuwa hivi, wakanawa, wakala. Alafu tena wakarudi. Kwa hiyo usidharau, usifanye mambo mengine useme oh, mimi wageni waende kule. Nakwambia ndugu yangu, hata mgeni anaposema kwamba atafanya miaka miwili, ujue kwamba mgeni ni mgeni tu, atarudi tu, ataenda. Baada ya miaka miwili ataenda. Lakini jitahidi kwa huu muda ambao atakuwa pale, mfanyie kila kitu kiwe kizuri, maana ile sifa hizo sio sifa zaidi sana, lakini ile shukurani ambayo ataitoa ni baraka tele kwako. Sisi hali zetu sisi wa Bantu kwa ujumla, naposema mgeni sisi, hata mimi ikiwa nina nyumba yangu ina chumba moja, mimi siwezi nikamlalisha mgeni wangu kwenye sijui sebuleni, haiwezekani. Mgeni wangu anastahili kulala chumbani, mimi angalau nilale sebuleni. Hiyo ndio hali yetu, ndivyo ilivyo. Mgeni wangu hawezi akalala chini, angalau mimi nilale chini, yeye alale kitandani. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyokuwa. Lakini wakati huu tuseme kwa mfano huku Ulaya, wakati mgeni anapokuja, au ungali kwenye mlango umeleta nini? Utafanya siku ngapi? Na unakulaga namna gani? Unakula kilo ngapi kwa siku? Maswali yanaendelea. Hii ninavyosema ni kweli, hivyo ipo, inaeleweka. Unapenda ninapokuja kwako nikuletee nani, aina gani ya zawadi? Vinaulizwa huko. Ni ajabu. Ni mambo mengine ambayo yanapita pita. Kwa hiyo lakini maandiko yanatuambia kwamba tuwe wakarimu, tuwe watu ambao tunakaribisha wengine, tuwe watu ambao tunafurahia watu wengine. Tupendane. Unaona mtoto anatembea hana viatu kumguu, mnunulie ikiwa na pesa, msaidie, ni zawadi tosha. Sio hizo pesa unaenda kupeleka kule kwa, sijui unapoita ndani kanisani, si wenzenu ndio wanakula au wanaojiita wachungaji ambao ni wa uongo, na mambo wanayoyafanya ya ajabu ajabu mnayaona, mafundisho wanayoyatoa hayako kabisa sambamba, lakini hao tu mnaendelea kuwalisha. Mnapenda muambiwe namna gani na Mwenyezi Mungu? Mnapenda malaika muwaone kwa macho ili mseme oh, kweli kweli huu ni ukweli. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi 7 inasema, kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua, kwa moyo, wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Kwa hiyo wakati unapojisikia kwamba mimi nitamsaidia mtu fulani kitu fulani, fanya kama jinsi unavyojisikia. Lakini sehemu zingine ambapo mnaenda huko, mnalazimishwa kuweka, mnalazimishwa toeni. Ukiweka 50 utabarikiwa, 100 aiza 20 ndio utabarikiwa. Hapana, sio hivyo. Roho yako ikipenda kufanya kitu fulani unakifanya, lakini sio kutoa huko kwa sababu sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo sehemu ambayo mnapoenda kila wakati. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 15 mstari wa 7 inasema hivi: kukiwa na maskini wa jamaa yenu katika miji ya nchi ambayo Mwenyezi Mungu atawapa, msiwe wachoyo na wagumu kwake. Kwa hiyo inajulikana kila wakati kwamba maskini watakuwepo tu na matajiri watakuwepo, kwa sababu kila mtu hawezi kuwa tajiri. Sasa nani atamsaidia mwingine? Na ndio maana nasema kila wakati wengine wanasema hey, nyinyi wewe hukusoma. Sasa wewe ikiwa umesoma, si mimi nitakuwa mfanyakazi wako, si ndio? Tatizo iko wapi? Si unapenda wewe umesoma tena mimi na mimi nisome, sasa nani atatumikia mwenzie? Na ndio maana mimi sielewi mambo ya dunia iko namna gani. Usome unapanda, usisome tena unaanza kudharau wengine na watusi, na wakati ndio hao wanakufanyia kazi. Lakini hauelewi kwamba kweli kweli wakati unaposoma na mwingine hakusoma, basi msaidie yule ambaye hakusoma. Na ikiwa wewe umejaliwa na Mwenyezi Mungu kusoma na unapata kazi nzuri, basi mwite atakufanyia kazi, utamlipa kidogo na maisha yataendelea. Maana sote tukienda shuleni tumalize sijui kama haitawezi, nani atatumikia nani? Kwa hiyo masikini pia sio kwamba kwa sababu uko Mkristo kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu ndio maana kwamba lazima utakuwa tajiri. No, sio kila mtu ambaye ameambiwa kwamba yeye atakuwa tajiri. Na haijamaanisha kwamba kwa sababu wewe unamwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli kwamba utakuwa tajiri tu. Unaweza kuwa, lakini sio lazima. Sio lazima kwamba lazima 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 mpaka uwe tajiri. Hapana, sio hivyo. Utajiri wako unaweza kuwa wa kiroho. Unaweza kuwa mtu ambaye unafanya miujiza.
Unafanyia watu, unaponya, unafanya mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia utajiri. Huu ni utajiri kweli kweli. Sio utajiri wa kusema kwamba unafanya hivyo ndio unapata pesa. Sijamaanisha hivyo, wa kiroho zaidi sana. Kwa hiyo unapoona masikini wa jamaa za masikini, unamuona kwamba hana chochote huyu, msaidie. Na sio kwamba unasema unafanya hivyo unamsaidia tu, unamwambia watu wakikuuliza waambie kwamba mimi ndio nimekupatia hii. Hapana, unafanya hivyo watu wasijue. Unaona kuna watu wengine, si unaona kuna, nitatoa mfano lakini mimi sijui maisha ya huyo ndugu ambaye amekufa Tanzania ambaye anaitwa Mengi. Sijui maisha yake zaidi sana. Sijui, na nimesikia sikia na nimeona ona kwenye mitandao. Watu wengi zaidi sana walifanya nini? Waliongelea huyo baba kwamba alikuwa na moyo mzuri, alisaidia watu, alikuwa anafanya hivi, sijui walemavu na vingine. Watu walisema mambo ya kutosha zaidi sana. Lakini wengine watajiuliza, sasa kwa nini wakati alipokuwa bado anaishi hamkuwa mnasema hivyo? Hapana. Sasa wewe unafikiri yeye atafanya kila kitu ili watu wote wapate kujua kwamba anafanya? Kuna watu wengine ambao wanafanya mambo ya siri kwanza. Na anapofariki, hivi ndio siri ya mtu inavyo. Unapofariki ndio watu wanakuja kusema, tumepoteza. Hivyo ndivyo mtu anatakiwa kuwa. Lakini wewe unaposaidia kamera zinaenda, unapofanya hiki kinaonekana, hey, huyu amefanya. Hapana. Hivyo sio vizuri. Kumbuka kuna wamama fulani, sijui ndani ya maandiko, kuna mwanamke ambaye alifariki. Aliwahi kufariki, lakini huyu mama alikuwa anawasaidia sana, sijui kushona manguo, weza na mambo kama hiyo, sijui ni kitabu gani. Lakini walililia, sijui ni nani nabii fulani ambaye walimlilia amponyeshe huyu mama kwa uzuri na mema ambayo aliyowafanyia. Unaona? Kwa hiyo mambo unayoyafanya mpendwa msikilizaji, unaweza ukafikiri labda yanaenda tu hivi hivi tu. Hapana. Watu wanaona. Hata kama ni usiku usiku. Kristo wakati alipokuwa akifanya miujiza na mambo mengine, hakuwa anaambia, anasema usiongee, msiongee. Msiseme na watu kwamba nimefanya hivi. Msiseme. Ndivyo inavyotakiwa. Unapopata pesa sio kwamba uambie. Sio kwamba unaambia watu wengine, watu ewa msiseme kwamba ni mimi ndio nimewapatia. Au watu wanapofariki sasa, yule ambaye amesaidiwa, unafikiri kwamba baada ya kufariki kwako atakosa kusema? Atasema, Mungu, msaidie fulani amefariki kweli, alinipatia hivi. Yeye tu alikupatia hiki. Ndio kweli kweli. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Mathayo sura ya 26 mstari wa 10 hadi 11 inasema hivi. Kristo alitambua mawazo yao, akawaambia, mbona mnasumbua huyu mama? Yeye amenitendea jambo jema. Maskini mnao daima pamoja nanyi, lakini mimi sitakuwapo pamoja nanyi daima. Ni kupenda kuonyesha tu maskini kwamba wapo na sisi. Kwa hiyo sisi wale ambao wanajiweza, saidieni wengine, itakuwa vizuri. Kuna ndugu ambaye aliwahi kuuliza kwamba wewe unasema kwamba watu wasiweke sadaka, mbona hapo awali watu walikuwa wakiuza vitu vyao, wakiuza mashamba, wanaenda kutoa sadaka kanisani, mambo kama hayo. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Kulikuwa hiyo mambo ya sehemu ya 10 kama gisi ilivyokuwa nilivyokuambia namna gani hiyo sehemu ya 10 ilivyokuwa ikitembea kwa ajili ya Walawi. Na hicho kitabu ni Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 45 nasema walikuwa wakiuza mali na vitu vyao kisha wakagawana kumradhi fedha kadiri ya mahitaji ya kila mmoja. Unaposoma kwenye tafsiri za Kifaransa hawaongei kuna tafsiri baadhi sijui kama ni mbili tatu zinaongelea kwamba ni pesa, lakini zingine zinasema kwamba tu le produit de la terre, yani ni mazao tu ndio wanayosema kwamba walikuwa wakigawiana hizo katika kila mmoja. Yani ni kipindi hicho ambacho mitume walikuwa pamoja na waumini hawakuwa wanakosa kitu, hata kama uko masikini, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa matajiri, walikuwa wanajiweza, wanasaidia wengine. Maandiko yanasema walikuwa wakiuza mali na vitu vyao kisha wakagawana fedha kadiri ya mahitaji ya kila mmoja. Kadiri, yani ikiwa unahitaji kitu fulani unapata kama gisi mahitaji yako yalivyo. Sasa wakati huu utakuta ndani ya makanisa zenu kuna wengine ambao ni Wakristo kweli kweli, ambao wanasema wao ni Wakristo, wana mihela kweli kweli, wana pesa zaidi zaidi, lakini wanaona wenzao wao wanakuja magari za kifahari. Sio vibaya, ni vizuri, Lakini wanaona hali zingine za watu wengine ambao wanatoka sehemu huko mbali, wanakuja wanajiburuza hivyo hivyo tu. Labda mnaweza mkajiunga hata wale ambao walio na pesa za kutosha, hata wawili, watatu, wanne, watano, sita ndani ya kanisa zenu kuna watu wana pesa. Tufanye kwanza kitu fulani kwa ajili ya wenzetu wengine ambao hawana chochote humu. Wanaweza wakafanya kitu fulani ambacho kinaweza kikasaidia watu wengine ambao hawana. Huo ndio upendo. Utakuwa upendo wa namna gani wewe ambao wewe ni tajiri, uko na mihela, uko na pesa kweli kweli, unaingia ndani ya mnayoita makanisa na unakuta wengine hawana chochote, unajua kweli kweli maisha yao ni yako duni kabisa. Lakini unajisikia furaha, unaingia, unatoka, unaenda nyumbani, bam bam, na wengine unajua kwamba hali zao Mwenyezi Mungu alikupatia kwa ajili ya kusaidia watu wengine tu. Umepewa hivyo kwa ajili ya kubariki wengine, na Mwenyezi Mungu ataendelea kubariki zaidi. Hichi ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu anapenda kwako. Mungu anapenda kwamba yale ulio nayo saidia watu wengine. Sio kwamba utoe yote yote, kwamba sasa ukitoa yote utabaki na nini? Hapana. Na ndio maana hiyo sehemu ya 10 unasikia sehemu ya 10. Yaani unaweza ukatoa moja kwa ile mali ambayo uko nayo. Kwa hiyo haya mambo ya kusema kwamba sijui unafanya kazi, unapata pesa fulani, unatoa hivi ndio unatoa sehemu ya 10 unaenda kupatia mchungaji, unakuliwa pesa zako bure. Nasema itaumiza wengine. Najua kwamba wachungaji hamtafurahia hili ninaloliongea, lakini ni ukweli mtupu. Hakuna sehemu ndani ya maandiko ambapo wanasema kwamba sehemu ya 10 ilikuwa ni pesa. Hakuna hata sehemu hiyo. Na hiyo sehemu ya 10 sio ya kila wakati, ilikuwa tu ya mara moja kwa mara, na ilikuwa ya mtu binafsi. Na sehemu ya 10 ambayo ilikuwa ya makuhani Walawi ilikuwa baada ya miaka 3. Sasa wewe ni mkuhani, aidha wewe ni Mlawi. Na hayo mambo yalipita tangu zamani. Wengine wanasema, oh, mtume nani? Mtume sehemu zenu za 10 kupitia Western Union. Hey, wapi na wapi wapendwa wasikilizaji? Hapana, hapana, hapana. Hapana. Sio hivyo. Kwa hiyo sehemu ya 10 wapendwa, najua kwamba wewe ambaye hauweki sehemu ya 10, lakini unasaidia watu wengine kwa namna moja za nyingine. Sasa unapenda kitu, unapenda nini tena? Unaogopa nini? Kwamba unaona sijui kazi yako haiendi vizuri au vingine kwa sababu hauweki sehemu ya 10. Kakwambia nani? Wewe unaenda kuweka sehemu ya 10 huko. Na mimi siweki, lakini nachukua, naona mtu fulani anatatizwa, nachukua hata kidogo, namnunulia kile ambayo amekosa. Sasa unamaanisha nini? Mimi sisaidii. Sitoi hiyo sehemu kwa namna moja za nyingine. Na unatoa kadiri jinsi unavyopenda. Ukipenda kutoa 2, unapeleka hiyo 2. Ukisema kwamba mimi sitatoa kitu, hauna dhambi na mtu. Kutoa ni kitu ambacho sio lazima. Naweza nikatoa, naweza nikaacha. Sasa kwa nini msumbue watu wengine? Nikipenda natoa, nikipenda naacha, si ni za kwangu. Hiyo unafikiri kwamba kwa sababu sikumpatia mtu kitu fulani ndio naenda kwa shetani ikiwa mimi niko sawa? Na haiwezi ikawezekana, kwa sababu ikiwa wewe kweli kweli uko vizuri na Mwenyezi Mungu, unatembea katika uga mwenyewe na uko na pesa hizo vingine, utasaidia roho yako haitakaa kwamba unikule mimi mwenyewe. Haitawezekana. Utasaidia wengine tu bila hata kuambiwa na mtu, wewe mwenyewe roho hapana. Unasikia, na wakati unapotoa unasikia roho inasema ina ndani, unasikia wow. Oh, yeah. Unasikia vizuri. Ndivyo mimi nasema watu ambao wanafanya hivyo wanajijua jinsi wanavyojisikia, wanavyojihisi baada ya kufanya hivyo. Nikupenda kumalizia kusema kwamba wapendwa wasikilizaji, mambo ni mengi zaidi sana. Mambo ni mengi, lakini kuhusiana na sehemu ya 10 na sadaka, hayo mambo hayana kabisa nafasi katika hayo mnayoyaita makanisa. Maana sehemu ya 10, kwanza unaposema sadaka, ni sehemu gani ambapo wanasema kwamba kila siku ya sijui kila Jumapili muwe mnaweka sadaka? Sadaka ni wakati, ni sehemu gani? Tunaongelea kuhusiana na sehemu ya 10, maana ndio imetajwa zaidi sana ndani ya maandiko. Lakini hiyo sehemu ya 10 ilikuwa moja ya ambayo inakurudilia wewe na familia yako, na nyingine ya makuhani ya baada ya miaka 3. Na hiyo yote Kristo amekuja kutoa hiyo aina ya system yote ya maabudu ndio alitoa Kristo. Akachukua kila kitu akasema kwamba okay, mbele mlikuwa mkiomba msamaha, za muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mnachinja, mnafanya vingine, hiyo kuisha, nimekuja. Kwa hiyo sikiliza, jielekeze kwa Baba, maombi yako yatasikilizwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki zaidi sana.